Hey guys, mambo vipi? Na imani mko poa. Habari ya muda huu marafiki, ndugu zangu wapendwa. Leo ningependa kushare na nyinyi kitu kimoja. Nadhani mbele yako kuna kitabu unakiona. Hichi ndo kitabu ambacho kwa namna moja ama nyingine nilikinunua bei kubwa. Yaani katika maisha yangu hiki ni kitabu ambacho nilikinunua bei kubwa. Na ni miongoni mwa vitabu ambavyo nimedumu navyo au nimekaa navyo zaidi ya miaka 5. Mpaka sasa nimekaa nacho hichi kitabu zaidi ya miaka 5. Kitabu hichi ukikitizama vizuri hichi kitabu kina kurasa 424. Kina kurasa 424 na mwandishi wa kitabu hichi ni Bwana Eric Shigongo. Kinaitwa How to Move from a Poverty to be a Success. Yaani jinsi ya kutoka kwenye umaskini hadi mafanikio. Hapa anakuambia sheria 10 zilizothibitishwa. Yaani katika kitabu hichi ndo kaelezea hivyo vitu. Ni kitabu kizuri sana ambacho mimi mwenyewe nimekisoma na kukirudia zaidi ya mara 5. Yaani ni kitabu kikubwa lakini nimekisoma na kukirudia zaidi ya mara 5. Ni kitabu ambacho hakichoshi, ni kitabu ambacho kinataka uendelee tu kukisoma. Unaona? Ni kitabu kizuri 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 sana. Leo nimependa sasa niwashirikishe ndugu zangu. Kwa yule ambaye atakihitaji kitabu hichi, niko tayari kumuuzia. Atakayekihitaji kitabu hichi, kipo kimoja tu, kipo kimoja tu. Kwa yule ambaye atakihitaji basi naweza nikamuuzia kitabu hichi na nitamuuzia kwa shilingi, kwa hela pesa ndogo tu, nitamuuzia kwa shilingi 15,000. Nitamuuzia kwa shilingi 15,000. Ni pesa ndogo tu, lakini ni kitabu ambacho kiukweli Eric Shigongo ni mwandishi mzuri sana sana. Na hichi kitabu kiukweli kimechangia kwa asilimia kubwa sana kubadilisha mifumo katika maisha yangu na kubadilisha baadhi ya vitu katika utendaji wangu. Na natamani kila mmoja angepata kitabu cha hivi. Yaani atafaidi sana, sio siri. Ni kitabu kizuri ambacho hakichoshi. Mimi binafsi nimekisoma zaidi ya mara 5. Yaani mara 5 ni kukirudia chote, lakini kusoma baadhi ya quotation au baadhi ya kurasa nimekisoma mara nyingi sana. Unaona? Ningependa kila mmoja awe nacho. Kama nilivyokuambia mwanzo, hichi ndio kitabu nilichokinunua bei kubwa. Na kitabu hichi jinsi nilivyokipenda kitabu hichi kwamba kipindi nilipokuwa natoka shule nilikuwa nikipita kuna sehemu moja hivi karibu na stendi ya magari, gari ya shule ilikuwa inaingia pale. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja alikuwa anauza vitabu pale. Nikawa naona, unaona, nakiona hichi kitabu. Yaani nikatokea tu kukipenda hata sijajua kwa nini. Nikikiona tu pale nipo zangu ndani ya gari nikiangalia mbele nakiona kile kitabu pale kimepangwa. Unaona, nikasema siku moja nitakuja kukinunua. Lakini kuna kipindi fulani niliposafiri nikaelekea Dar es Salaam kwa baadhi ya harakati mbalimbali, nikakitafuta nikakinunua. Ni kitabu kimoja kizuri sana. Unaona, mpaka leo ninacho, ni hichi. Nadhani marafiki zangu wengi wanakijua hichi kitabu kilivyokuwa na nondo kali. Jina langu ni Ismail Rajabu, ni mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo Kiu ya Mafanikio, Siku 365 za Mafanikio na vitabu vingine vingi sana. You are welcome.